Unaposamehea watu ni sababu ya Allah kukupenda. Kando na hayo, unaposamehea watu unakuwa na sifa ya takwa, wa antafu aqrabu littaqwa. Na unaposamehea mtu basi huko ndo uko unakuwa karibu, unakuwa na uchaji Mungu, unafikia daraja ya takwa. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusameheane, waliafu waliyasfahu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha ya kwamba ukimsamehe mtu malipo yako iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akikukosea, sheria ya Kiislamu imekupa haki ya kulipiza kisasi vile vile, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Mwenyezi Mungu asema malipo ya mtu anayekukosea maovu na makosa anayokufanya, uko na choice ya kumlipa vile vile, ni khiari yako, sheria haijakukataza. Lakini Mwenyezi Mungu akuonesha njia bora, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule ambaye atakayesamehe na aanze upya, malipo yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Mslamu, sheria ya Kiislamu inatuhimiza tuwe ni wenye kusamehea wanaotukosea. Na mtu anapokukosea, sheria ya Kiislamu haijakukataza wewe kulipiza kisasi, lakini hivyo hivyo Mwenyezi Mungu atakaufanye bora zaidi, na huko ni kumsamehe. Na unapomsamehe mja, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu asema fa ajruhu ala Allah, malipo yake haiko kwa mwingine, malipo yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ningependa kutaja athar iliyokuja katika salaf, wasema ya kwamba watu wawili watasimamishwa mbele ya Allah siku ya Kiyama, adh-dhalimu wal-madhlum, yule aliyedhulumu na yule aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa yasema, ya Rab, khudh haqi minhu, nataka haki yangu kutoka huyu nipatie. Lakini huyu alipokuwa duniani kabla kufa kwake alimuomba Mwenyezi Mungu msamaha, alimtubia Mwenyezi Mungu kabla kufa kwake, alijaribu amregeshee kila mmoja haki yake kadiri ya uwezo wake, kisha akafa katika hali hiyo. Mwenyezi Mungu amwambia huyu hana thawabu, kila kitu chake kimeenda. Aendelea kusema ya Rabbi khudh haqi minhu, nataka haki yangu. Kisha yule mja aoneshwa sehemu ya juu ya pepo. Kisha yule aliyedhulumiwa yasema ya Rab, hapo sehemu nzuri ni ya nani? Ni ya nani? Mwenyezi Mungu asema hiyo sehemu ni ya mja wangu. Man hu? Hal huwa nabii? Hapo ndo daraja ya mitume, hapo pepo ndo anapokaa Mtume Muhammad, hapo ndo anapokaa Nabillahi Yusuf, ni ya mitume. Mwenyezi Mungu asema la, ni yako ikiwa utamsamehe. Asema ya Rabbi afautu anhu, ewe Mola nimemsamehe, nimemsamehe. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia shika mkono wake, ingieni peponi pamoja. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza kando na kuwasamehea, bali yule anayekukosea umfanyie wema. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Mwenyezi Mungu asema haiwi sawa jema na ovu, haiwi sawa. Idfa billati hiya ahsan, aliyekukosea na anaendelea kukosea, we mlipe kwa kumfanyia wema. Haiwi sawa, lakini yule anayekukosea mfanyie wema. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, pindi utaona, Mwenyezi Mungu asema, yule ambaye anayekufanyia uadui, kaannahu waliyun hamim, Amekuwa ni rafiki wako wa karibu, mpenzi wako anayekutakia khairi. Lakini Mwenyezi Mungu abainisha ni nani huyu mtu ambaye aweza kumbadilisha adui yake kuwa rafiki yake. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawafikii daraja hii ya kumbadilisha mtu kuwa adui yako kuwa rafiki yako ila mtu aliyejipamba na sifa ya kuwa na ustahimilivu na subra. Ndugu Mslamu, tuwe tayari kusameheana, na unaposamehea mtu usione kwamba wewe ni mdhalilifu, usione kwamba wewe ni mduni, usione kwamba umejiweka chini, bali unapomsamehea mtu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akupatia izza, si duniani peke yake, bal hata kesho akhira. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithi fi sahihi at-targhib, hadithi Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thalathun walladhi nafsi biyadihi, watu watatu au mambo matatu na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, in kunta lahalifan alayhin, na ikiwa nitaapa basi naapa kwa haya mambo matatu. Mambo matatu ni gani? Jambo la kwanza, la yanqusu almalu min sadaqa fatasaddaqu. Mwenyezi Mungu asema, na apa ya kwamba mali ya mtu haipungui kwa kutoa sadaka, fatasaddaqu, toeni sadaka. Kisha akasema la yafu abdun an madhlama, mja hasamehei yule ambaye aliyemdhulumu, hamsamehei yule aliyemkosea, illa zada Allahu biha izzatan yawma alqiyama, illa Mwenyezi Mungu atamuongezea izza, cheo na nguvu na daraja, si duniani, yawma alqiyama. Na jambo la tatu, Mwenyezi Mungu aapa, la yaftahu abdun babu mas'ala illa fataha Allahu alayhi babu faqr. Na Mtume Mwenyezi Mungu asema, na apa ya kwamba mja au mtu hajifungulii mlango wa kuombaomba watu kila saa, illa Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa ufakiri. Mambo matatu Mtume Mwenyezi Mungu ameapa. Moja katika haya ni kwamba mja hamsamehei mtu illa Mwenyezi Mungu atamwongezea izza. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hasemi uongo, uko na khiari. Mwanadamu anapotaka kusamehe, shayatin aljinni wal ins, mashaitani katika wanadamu na majini wamshawishi, itakuwaje umsamehe? Itakuwa umejiachilia, itakuwa ni mwovu, itakuwa umejisalimisha, itakuwa umejidhalilisha. Lakini mashaitani wakikwambia hivi, Mtume wa Mwenyezi Mungu akwambia, bali ni opposite yake, Mwenyezi Mungu akuongezea daraja na izza. Ndugu.